Jambo lingine ni swala la BASATA, Mheshimiwa Spika. Ukiangalia BASATA ni Baraza la Sanaa la Taifa, lakini sasa hizi imegeuka ni Mahakama ya Sanaa ya Taifa, kitu ambacho mimi niseme kitu kimoja, wasanii wa nchi hii 90% wamejipambania wao wenyewe hadi pale walipofikia, na si kwa jitihada za sekta ya wizara ya michezo. Leo Diamond ametoka si kwa sababu alipita chuo cha Bagamoyo. Leo Alikiba ametoka si kwa sababu alipita chuo cha muziki Bagamoyo, ametoka kwa jitihada zake. Lakini BASATA wanatengeneza urasimu wa kwamba waanze kuweka kwamba wimbo kabla hujatoka lazima upitie kwao ukaguliwe ili uangalie ubora wa huo wimbo. Hiki kitu ni mlango, hili ni dirisha la kuwaumiza wasanii. Ndio maana wanasema ni mahakama. Kwa nini Mheshimiwa Spika? Leo hii kama kuna mtu ana bifu na Alikiba, Alikiba akitoa wimbo, huyo mtu anazunguka BASATA, anawapa hela BASATA, anazuia ule wimbo. Tunatengeneza wizi. Katika hili ni mheshimu Mheshimiwa Waziri kwa sababu aliingilia kati akajenga heshima kwenye nchi, hali imetulia. Msingefanya vile, nataka kumgombanisha rais na wasanii wa Tanzania hii kwa uzembe wa BASATA. BASATA kazi zake zilizonazo, kazi ambazo BASATA wanazo, Mheshimiwa Spika, wanasema kazi ambazo BASATA wanazo ni kusimamia maendeleo ya mziki, wala sio kufungia wasanii na wala sio kufungia mziki kwenye taifa hili. Unapomfungia Diamond peke yake unapomfungia Mheshimiwa Spika, manake umefungia wasanii wengine waliko nyuma yake, manake umefungia producer wa mziki, manake umefungia bodyguards wake, manake umefungia shughuli nyingi, asimama asifanye kazi. Hasa tutakuwa tunazalisha wasanii au tunaonyesha? Ndio zile sheria ambazo Spika ulisema ni za kikoloni, zimejikita kwenye kudhibiti kuliko kufacilitate wasanii wetu. Tuombe BASATA hawana jukumu lingine la kufanya taifa hili na zaidi zaidi kusimamia mziki uwe bora. Diamond amefika pale si kwa ajili ya nguvu ya BASATA. Leo hii Alikiba amefika pale si kwa ajili ya nguvu ya BASATA, wala Harmonize alipo si kwa ajili ya nguvu ya BASATA. BASATA wasimamie tu maudhui. Kama wimbo ni mbovu wausimamishe, waurekebishe, uendelee kufanya kazi.
Taarifa.
Lakini hili jambo ambalo nyie BASATA mnalifanya,
Taarifa.
Taarifa nimekuruhusu.
hatutawaacha salama. Na mheshimiwa
Mheshimiwa Saashisha,
Asante Mheshimiwa Spika, nitaka kumpa msemaji taarifa kwamba pamoja na mchango wake mzuri na kule kwetu Hai tuna vipaji vya kutosha, wasanii wa kila aina, lakini mpaka sasa hivi BASATA imeshindwa kutusaidia. Sasa nilikuwa namwambia tu kwenye hoja yake aiombe serikali BASATA wawekwe pembeni, tutafute chombo ambacho kinaweza kutusaidia. Asante sana.
unapokea taarifa hiyo Mheshimiwa Sanga?
naipokea Mheshimiwa Spika kwa sababu gani Mheshimiwa Spika? BASATA hawana manipawa ya kuchunguza huo mziki ni bora au sio bora. BASATA hawana miundombinu yoyote ya kuchunguza huo mziki ni bora, wanatengeneza dirisha la kuwaonea wasanii wetu katika nchi. Na mimi naungana naye kwamba tutafute chombo kingine ambacho kitakuwa na manipawa inayojua mziki, imesomea mziki, kitakuwa na watu wataalamu wanaojua mziki ili waweze kufanya hiyo kazi.